Na hapa nizungumze kidogo kwenye chuma. Tuna tatizo pale Mchuchuma na Liganga. Kuna mwekezaji ambaye amepewa leseni nadhani mwaka 2017, 15, 15, 14. Lakini kwa ujumla kuna kama miaka 10 imeshakatika, 11, hapajafanywa kitu. Nusu kwa wanasema nini? Kwa sitaki kusema uzembe, urasimu. Nusu ni kwa urasimu wetu serikali, lakini nusu ni kwa yeye mwenyewe. Kwa tunavyofanya urasimu serikali, naye anapumzika, anakaa. Na mkumbuke mwekezaji yule kwao kuna chuma nyingi sana. Kwa isije ikawa ni mbinu ya kufanya sisi tusichimbe ili kwao wachimbe hayo madini na waweze kuuza. Kwa hiyo mimi niombe sana wizara na wale wanaoshirikiana nao kuondosha vikwazo vyote kwa upande wa serikali. Sasa tubakie kumtizama yeye. Alikuja, nimeonana naye juzi pamoja na makatibu wakuu na viongozi wengine wa serikali, na tumemwachia hiyo challenge kwamba kwetu tutaondosha vikwazo vile ambavyo anaona ni vikwazo. Kamati yetu ya majadiliano wakae naye, wamalizane naye, lakini lazima afate sheria zetu za serikali, sio yeye kuimpose vikwazo kwa serikali, lakini sisi tumwambie sheria zetu zinasemaje na lazima afate sheria zetu. Tukimalizana naye huko tumpe muda na yeye. Kama anaendelea kukaa bila kuchimba, tuondoshe, tuweke mwingine. Hatuwezi tena kuendelea. Tunaweka kila siku kwenye bajeti na mipango yetu ya maendeleo. Kila siku tunaimba Mchuchuma na Liganga. Tumeimba toka mimi ni waziri mpaka leo nimefika hapa. Mchuchuma na Liganga haijatoa matunda. Naomba sasa iende ikatoe matunda. Kuna chuma pale ambayo tutaichimba kwa miaka chungu mzima mbele. Sasa kuendelea kukaa nayo tu na kujisifu tuna chuma ya miaka milioni 2 mbele haitatusaidia. Tuanze kuchimba sasa na itumike ndani. Wawekezaji wapo, chuma inahitajika, itumike ndani, lakini pia tuuze nje.